Waandishi wa habari, nafikiri wote mna taarifa kwamba wakati Mheshimiwa Lowassa akitokea ama akielekea katika kata ya Nkone, jimbo la Geita vijijini, ambako kuna kampeni zinazoendelea za ugombeaji wa udiwani katika uchaguzi mdogo wa marudio, alizongwa na wananchi waliokuwa na shauku ya kumwona kama kiongozi wao. Tabia za Watanzania kupenda viongozi wasalimie hazikuanzia kwa Lowassa. Ni utamaduni wetu uliojengeka kwa miaka mingi. Wabunge wanasalimia, madiwani wanasalimia, Dembuse mgombea urais ambaye kwetu alishinda kura mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo wakati Mheshimiwa Lowassa anawasalimia wananchi wale, polisi walikuja wakazunguka gari yake na wakamchukua kumpeleka kwenye kituo kwa maelekezo ya OCD wa Geita. Kitendo hichi tunachoona ni kitendo cha kuendeleza mwendelezo wa muda mrefu wa jeshi la polisi kuingilia shughuli zetu halali za kisiasa. Ni mwendelezo wa jeshi la polisi kuendelea kuwa wakala wa Chama cha Mapinduzi, na ni mwendelezo wa jeshi la polisi kukihujumu chama hiki pindi zinapotokea chaguzi mbalimbali, kuanzia za rais, za wabunge, madiwani na hata viongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Tumesikitishwa zaidi na kauli ya kinafiki iliyotolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita kwamba eti walifanya kitendo kile kumlinda Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Hayo ni maneno ya kudhihaki umma, kwani haiwezekani ukamlinda mtu kwa kumkamata, kumzuia kufanya shughuli yake aliyokuwa amekusudia kuifanya, shughuli ambayo ina muda maalum wa kuitekeleza, ukamshindisha kwenye kituo cha polisi, ukamhamisha ofisi moja kwenda ofisi nyingine, ukawapiga mabomu wananchi waliokuwa wanampokea bila kuwa na hatia yoyote, ukawapiga waandishi wa habari bila kuwa na hatia yoyote wanapotekeleza wajibu wao wa kuchukua habari. Kisha huyo unayodai unamlinda ukamtaka aandike maelezo. Haijawahi kutokea duniani, imetokea Geita peke yake. Kwa mtu anayelindwa anatakiwa atoe na maelezo polisi, sijui anatoa maelezo ya nini. Kwa tunapenda kulaani kitendo hiki cha jeshi la polisi. Wamwache Mheshimiwa Lowassa afanye siasa kama vile kiongozi mwingine yote katika nchi yetu. Waache viongozi wetu wanapokuwa wanaheshimika na wanakubalika miongoni mwa umma, waache umma uonyeshe hisia zake kwa viongozi wetu, na jeshi lisiingilie viongozi wengine wa CHADEMA katika ngazi mbalimbali wanapofanya wajibu wao kwa mujibu wa sheria na haki za kibinadamu. Jeshi la polisi kwa muda mrefu limekuwa linafungulia mashtaka mengine ya kubuma viongozi wetu mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na tunaamini jeshi la polisi ni serikali, ni mkono wa serikali, ni mkono wa Chama cha Mapinduzi, na tuna imani kabisa upole huu ambao sisi tunauonyesha kuwa nyenyekevu kwa vyombo vya umma, utafika siku tutashindwa kuendelea na uvumilivu huu. Wote mna taarifa bado kwamba mbunge wetu ameendelea kusota mahabusu mwezi wa tatu huu. Rais ana taarifa, waziri mkuu ana taarifa, kamanda mkuu wa polisi ana taarifa, mwanasheria mkuu wa serikali ana taarifa, jaji mkuu ana taarifa. Sasa kama viongozi wote hawa waandamizi ambao wanastahili kuisimamia haki katika nchi yetu wanaona watu wetu wakitendewa vitendo vya kishenzi, vya kinyama, vya kihuni, nao viongozi wakaendelea kusherehekea na kuona kwamba nchi yetu ni amani sana, ni jambo la kusikitisha, na sisi kama chama tunawalaumu sana kwa unafiki huo, na tunawaambia kwamba leo watawatesa CHADEMA, kesho watajikuta wanawatesa wenzao ndani ya chama chao au ndani ya serikali yao. Tunataka nchi hii iongozwe kwa sheria na sio kwa visasi, sio kwa chuki, sio kwa giliba. Kila Mtanzania anayetaka kufanya siasa afanye siasa kwa mujibu wa sheria za nchi na sio kwa mujibu wa mapenzi ya Rais John Pombe Magufuli. Bado sisi kama chama tunalalamika na tunadai haki yetu ya kufanya kazi zetu za siasa kwa uwazi, bila kificho, kwa sababu ni haki yetu ya kisheria na kikatiba. Hatuendi kufanya mikutano ya hadhara sio kwa sababu tunaogopa, ila ni kwa sababu tunaamini wako watu wengine wenye nafasi mbalimbali wenye akili timamu ambao hatimaye wataweza kuwashauri watawala wetu kwamba huo sio uongozi. Kwa hiyo bado tunaendelea kudai haki yetu ya kufanya mikutano ya hadhara na tunadai uhuru wa viongozi wetu kuwasalimia wananchi wakati wote kama vile Rais Magufuli ambapo mara kwa mara husimama barabarani na kuwasalimia wananchi.